Afrika Mashariki. Pasina shaka hujambo mwanamichezo na msikilizaji ambaye kwa sasa tayari umekwisha kuitegea sikio 103.3 CFM Dodoma Tanzania, kituo bora cha matangazo. Na hizi ni dakika 60 za kutazama taarifa mbalimbali za michezo ambazo tumeziandaa hapa kwenye meza ya Morning Score ya Roundabout mpaka pale saa 4 kamili asubuhi. Yapo mengi ambayo utaweza kuyasikia hapa ambayo yameweza kujiri kuanzia kwenye viwanja mbalimbali vya Tanzania, Afrika na ulimwenguni kote. Miongoni mwa taarifa ambazo tutakwenda kuzizungumza asubuhi ya leo ni pamoja na kauli ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club Murtaza Mangungu ambaye ameweza kutamba baada ya kupata ushindi wa jana. Amesema licha ya kuona mapungufu, lakini kwa sasa kwao ni furaha baada ya kupata alama tatu za kwanza kwenye mchezo wa kwanza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia ametuma kijembe kwa watani ambao wanaongoza ligi, wanaongoza kundi kuanzia chini. Tutajikumbusha pia kile ambacho kimezungumzwa na makocha ya timu zote mbili, Azam FC na Singida Black Stars, kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao utachezwa leo Novemba 28 mwaka 2024. Lakini pia tutakita kambi kwenye kikosi cha Fountain Gate Football Club mkoani Manyara kufahamu kipi ambacho kinaendelea baada ya kwenye michezo mitatu kuvuna alama moja, na kesho atakuwa na kibarua kizito dhidi ya JKT Tanzania. Afisa habari Isa Mbuzi tutaungana naye hapa kuweza kusikia hali ya maandalizi iko vipi kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu kwenye mchezo wa kesho dhidi ya JKT Tanzania. Hatuishii hapo, pia tutabisha hodi kunako Championship kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar ambao wanaongoza ligi kuu ya Championship kwa msimu huu 2024 2025. Tobias Kifaru ambaye ni afisa habari atamba na kusema Championship hakuna ugumu wowote wa kuweza kuwazuia wao kurejea kunako ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu 2024 2025. Sababu kubwa ni zipi zinampa jeuri Kifaru kuweza kutoa kauli hiyo? Takuja kusikia hapa hapa kwenye Morning Score ya 103.3 CFM Dodoma Tanzania. Lakini nje ya mipaka ya Tanzania tutakukumbusha matokeo ya michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika, michezo ambayo ilichezwa usiku wa jana. Lakini barani Ulaya pia tutatazama usiku wa mabingwa Ulaya kwa michezo kadha ambayo ilichezwa jana. Miongoni mwa mchezo ambao tutautazama kwa jicho la ukubwa ni mchezo kati ya Liverpool dhidi ya Real Madrid. Real Madrid akiwa haamini kwa kile ambacho amekutana nacho usiku wa jana mbele ya Liverpool, majogoo wekundu. Pamoja na hayo yapo mengi, ni kusihi ubaki nasi. Namba ni ile ile ya kushiriki nasi 0739103300 CFM Tanzania pale Instagram, TikTok na YouTube pia jina ni hilo hilo. Wakati mimi ni umu_sports lady pale Instagram, Omar Kombo chambuzi la kimataifa, mtafute kwa jina moja na tuweze kuzungumza lugha moja tu ya kimichezo mpaka pale saa 4 kamili asubuhi. Karibu.